Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Mzima Mandae jambo.
Ah, Mandae jambo tu, nashukuru Mungu kwa kweli yupo.
Yaani, acha tu mambo mengi.
Mamangu, sasa vipi unaweza kuja kulala kwangu leo?
Mama, mimi naanzaje mimi kuja kulala kwako? Na sio kwako, tunaanzaje mimi kutoka nikienda kulala kwenye nyumba ya mtu katika kijiji hichi?
Kwa nini jamani? Si unakuja kwa rafiki yako, mimi na shida na wewe.
Unataka nije nirudi nikate shingo nichinjwe?
Unajua babako mimi mke wangu karibu sana. Unalijua hilo? Yaani ukimwambia ile hawezi kutingisha kabisa kwangu. Yaani mwambie tu bwana baba, mimi mama Ndae kaniambia niende nikalale kwake leo, amesema ana shida na mimi baadaye. Hana shida. Kwa nini unamwogopea nini babako hasa wewe?
Mama, wewe unamjua vizuri babangu alivyokuwa mkali. Yaani babangu ni zaidi ya mkorofi. Aka mimi naogopa. Wewe kama unataka hivyo, mwambie mwenyewe, mwambie namtaka mwanao aje kulala kwangu.
Alafu yule babako kwa nini anafanya hivi lakini? Hivi unajua matatizo anayotafuta na haya mambo atakutafutia tena matatizo, unajua hilo? Kwa sababu kuna vitu vingine anapenda kuvikuza ambavyo vitu vingine kwanza anakubana sana. Inatakiwa pia na wewe akupe nafasi ili ukae vizuri na wenzio.
Ndio hivyo.
Bwana anakubana bana kwa nini? So, yani utasema hichi kijiji chote ndo peke yake za mtoto wa kike. Wakati sisi tuna watoto zetu tunawatunza vizuri, tunawaachia wanajumuika na wenzao kila wanakotaka unawapa. Na wako vizuri, sasa kwa nini anakubana hivi?
Ndio hivyo. Lakini wewe umesema kwamba babangu mtu wako karibu. Sasa kwa nini usiende kumwambia mama?
Wewe unamuogopa? Haya. Mimi nikikutana naye wala siache. Si unajua mimi nitaongea naye, nitamwambia. Bwana mwenzangu, mkubwa mwenzangu, na ulifanya sio. Hebu mwachie kwanza yule mtoto na yeye kidogo awe na uhuru. Nitamwambia haina shida.
Mama, ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia maana. Yaani wewe acha tu. Ndio hivyo ndo babangu, nitafanyaje, namvumilia.
Basi usijali, mamako nipo, nitarekebisha kila jambo, sawa?
Haya mama.
Haya mwanangu, haya.
Haya, kwa heri, msalimie Mandae.
Mambo vipi Mandae?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Hivi wewe Mandae una akili gani mbovu? Eh? Unawezaje kwenda kumshauri Fitina aende kuolewa na Mzee Zonzo? Hali ya kuwa Okera kijana mwenzake yupo. Wewe una akili gani wewe mtoto wewe?
Kwanza uwe na adabu. Sawa? Uwe na adabu ukiongea na Mandae. Cha pili mimi sina akili mbovu, sawa? Akili zangu zimetimia. Ningekuwa na akili mbovu ningevaa chupi kichwani au ningeenda kupanda mananasi chooni. Sawa? Kulipokea sauti hivyo kwema, mimi mke wako, shika adabu yako tena ukome. Sawa? Wapauki yao pumbavu wenzio.
Mandae, nisikilize hapo hapo. Kwanza wewe ni mtoto mdogo sana, unalielewa hilo? Hauwezi wewe ukanipanda mimi kichwani. Umeshanielewa? Ninachokiongea mimi natakiwa ufuate na sio kukiuka maadili.
Haki ya Mungu.
Umeshanielewa? Wewe una akili timamu wewe? Wewe unaniambia nina akili timamu, wewe una akili timamu wewe? Hivi ungekuwa na akili timamu unajua kabisa kwa nini kwanza tunaenda kujitongoza kwa Mzee Zonzo? Kama unaona kabisa kwamba Fitina pale alipo, ana uwezo wa kuolewa na Mzee Zonzo, kwa nini wewe usende na umri wote sawa? Kwa nini wewe usende? Okera ni mtoto watu atakamoe Tina. Wewe unatoka hapa pwa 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 unaenda kuliko hadi zee kama lile, eh? Hivi zee kama lile mpeleka wapi Fitina? Wewe Mandae una nini wewe?
Unaenda kuchoka naso kuhusu utakutana na kukera. Wewe na kuheshimu. Wewe na kuheshimu. Kama ndio ilivyotumwa uko na wapumbavu huko, umefeli.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Unisikilize ninachokuambia. Kuanzia leo hii hapa nikitoka hapa nataka nisikie Mandae anamkwadia Okera. Na sio Mzee Zonzo. Na endapo utaendelea hivyo, Mandae mimi na wewe utakuja kunichukia kama unavyonichukia nyoka.
Pilipili hujaila, inakuashia nini? Inakuashia nini? Makelele yangu kuja kunipigia Okera, sio wewe kikaragosi mkubwa wewe.
Wewe unatukana mimi wewe? Wewe unatukana mimi wewe? Wewe unaweza kutukana mimi wewe?
Gwele.
Mandae, sitaki huo upuzi wako. Sikia kofi.
Niambie mamake mdogo Fitina.
Safi. Vipi za hapa?
Fresh za siku nyingi.
Salama.
Naona kimya kwa muda mrefu, umeamua uje sasa ututembelee.
Nashukuru Mungu si wazima.
Naona kidogo kuja kwako sisi wengine tunaweza kupata mafanikio.
Mafanikio gani? Yaani hapa nimekuja na hili
moja tu.
Nataka kumchukua Fitina aende zake wapi? Mjini.
Lakini Fitina anataka kuolewa na Mzee Zonzo.
Hey. Baada ya kusikia taarifa za Mzee Zonzo huyo ndio zimenitoa mjini kuja hapa kumchukua Fitina na kuondoka naye.
Sasa mimi nilijua labda ulivyokuja labda itakuwa msaada kwa sisi wengine ili ukatae kwenda kwa Mzee Zonzo, sisi tumuone mwanao. Sasa ndio kwanza utakumondoa Fitina mama.
Taarifa naowapa na ukawape na vijana wenzio. Mwanangu hawezi kuolewa na kijana yoyote wala mzee yoyote wa hichi kijiji. Upo kaka? Hawezi kuolewa na kijana yoyote. Mwanangu anaenda kufanya maisha mjini. Habari mwenayo na taarifa hizi wafikishie na wenzio.
Lakini mama, mapenzi hayachagui.
Iwe mjini au kijijini, mtu yoyote anayempenda acha waoane mamangu.
Sikiliza nikwambie, mwanangu aweza kaa akaolewa hapa na kwanza kulima mananasi.
Mimi nampenda sana, nataka nimuone.
Pumbavu, ukome ndio kicho kuleta. Sikiliza kijana nikwambie, kama lengo lenu nyinyi vijana hapa au wazee wa hapa kusema kutaka kumuoa Fitina, mmenoa. Muangalie Fitina alivyo, niangalie mama yake mdogo. Na kama marehemu mama yake mzazi unamjua Fitina, basi naomba uvute taswira yake afu uvute na kwa Fitina, sawa? Kwanza naona dadangu alikosea sana kuolewa na kizee kama kile. Upo? Hatuna hadhi hiyo.
Sisi wote tunataka kwenda na mjini. Sasa sisi tutaoa nini sasa?
Ndio mtafute hao vidampa wenzenu, sio watu kama sisi.
Lakini Fitina kapenda.
Hata kama kapenda, kwangu mimi hajapenda. Mimi ndio mama yake niliyebaki na lazima nitaondoka naye na akachukua vitu vyenye hadhi zake. Sio watu kama nyinyi wakulima wa mananasi, nyinyi mtampeleka wapi mwanangu zaidi ya kumzeesha tu?
Leti habari.
Habari bwana, salama.
Ndio.
Ila nimekuja ninataka kujua kidogo. Hivi kwa nini hiki kijiji vijana hapa maendeleo yao yako chini mno?
Tatizo ni hivi, vijana huwa hawaangalii mbele, wao huchungulia hapa tu, kule mbele hawaangalii. Tatizo hili. Umenielewa vizuri? Maana angekuwa wanaangalia mbele yasingekosekana maendeleo. Ingekuwa na maendeleo mazuri kabisa kabisa. Tanzua zile akili zao yani zikawa zina mwelekeo wa kuona mbele, manake kitu kama hicho. Mimi ndo ninachofikiria. Yaani hawajitambui, lakini Mungu kajalia. Nanasi liko hapa, korosho iko hapa, hata minazi ipo.
Na vitu vyote hapa vipo.
Sasa sijui kwa nini mwenzangu unavyoona wanakuwa wapo wapo tu, sijui tatizo ni nini.
Nilichokiona mimi kwa sababu ya kutoa posa ovyo.
Si ndio?
Unakuta kwenye nyumba hii katoa posa, kaenda huku kazuia mwanamke, huyu mwanamke huyu kaja basi akapewa 200,000 300,000.
Umeona?
Lakini sasa zikiisha tu tayari fujo hakuna tena, na kumebaki kimya na hakuna hata mtu mwenye mia mfukoni.
Ndio maana nikakwambia hawana mtizamo wa mbele, wao wanachungulia hapa tu, hela zinapatikana, Mungu kajalia, lakini uelewa umekuwa ni mdogo.
Alafu hivi huyu Fitina kwa nini haolewi?
Fitina kwa kweli mimi kulijaji sana swala hili linakuwa mimi nafikiri pengine baba ndo mtizamo wake na huyu msichana pengine naye ndo mtizamo wake, hatuwezi kujua. Unielewa vizuri. Kwa hiyo mimi hapa nitakujibu kitu ambacho sina uhakika nacho, lakini vile vile tunarudi hapo hapo, wale vijana wenyewe, wale waoaji, hakuna muoaji hapa, wachezeaji tu hawa, hamna muoaji hapa.
Unajua?
Sasa kwa sababu Fitina ni mtu mwenye kuangalia mbali, ndio maana akaona kwamba ya nini tulikalia kina tutoa watu.
Samahani,
Na bila samani.
mimi ni mgeni hapa, nimetoka hapa kijiji cha pili.
Na kweli unaonekana.
Nimekuja hapa na shida na Okela, sijui utanisaidia.
Okela? Una shida gani kwa hiyo Okela?
Na shida naye binafsi.
Sawa, hata kama una shida nayo binafsi, lakini mimi ndo mtawala wa hichi kijiji. Kwa hiyo kama hiyo shida yako uliokuwa nayo wewe kwa Okela, ni bora ungeniambia mimi, alafu mimi ndo nimpelekee Okela.
Usijali, mimi shida yangu tu nimpate huyo Okela. Kwa hiyo kama unaweza kunisaidia kwa hilo nitashukuru.
Sasa hiyo shida uliokuwa nayo wewe kwa Okela ni bora uniambie mimi. Kwa sababu kama una shida ya kumpenda Okela, nipende hata mimi. Na nimeshakwambia awali mimi ndo mtawala wa hichi kijiji na sio Okela.
Unasema?
Nimekwambia kama hiyo shida wewe unakuwa nayo ya kumpenda Okela, mimi ni mwanaume ambaye ninajielewa. Kwa sababu wewe unatakiwa unipende mimi, kwa sababu mimi ndo mtawala wa hichi kijiji. Hata wewe Okela unamhitaji wewe, yupo chini yangu mimi.
Sawa, sijakataa kama wewe ndo mtawala kwenye kijiji hichi, ila dhumuni langu mimi ni kumpata Okela na si vinginevyo.
What?
Alafu huyu mbona Okela namuona anapanda panda juu tu, mara pale kafungua kigenge, mambo yake yanakwenda vizuri. Unaona huyu labda wewe ukiwa kama mzee wa zamani unamtathmini vipi huyu kijana Okela kimaendeleo?
Okay, ino manake nani ija? Hamna yule, hamna kitu kabisa mle. Kile kigenge ndo kinakupa nguvu, naye atakwenda bala ukwa hamna kitu. Kipindi hiki tu msimu kisha na yeye kaisha. Mimi sina nakwambia.
Sawa bwana, basi mimi ngoja labda nikuache kwanza. Mimi ngoja nikuache nitoke.
Unaondoka eh? Kweli unaondoka, lakini pamoja na kutoka kwako mimi na Lakini si kwa leo. Kuna siku nitakuita tuyajenge vizuri. Kuna safari nataka nikutume. Umeona?
Sawa sawa bwana, tabu hii haina.
Umeona eh? Haya.
Poa poa.
Lakini mimi na yule mzee tumeshibana. Tumeshibana. Yaani mimi na yule mzee hatuna tatizo lolote kabisa. Kwa hiyo wewe kama unafanya ulinzi wako, fanya ulinzi wako baba. Alafu mimi na yule mzee sisi tunajuana. Kwa hiyo mimi ukiona nimekuja pale, zaidi labda nakuja kuonana na yule mzee na nina shida maalum na yule mzee, na wala si vinginevyo. Unaona? Mimi naona mzee, wewe fanya mambo yako, wajibika na kazi yako.
Mimi nakupa onyo kama wewe kijana mwenzangu. Hata kama wewe unajuana na mzee Kipongo, mmeshibana, inawezekana wewe ukaja pale mzee Kipongo akawa hayupo, afu kanikuta mimi. Kwa hiyo endapo utapokuja kunikuta mimi nitafanya kazi yangu kama inavyotakiwa. Sitoangalia wewe na mzee Kipongo mpoje au mna mishemishe gani. Mimi ninachofanya kazi yangu ni kuchalaza tu vijana wote wanaopita pale kwa mzee Kipongo. Umeelewa?
Ndio maana nikakwambiaje, wewe kama unafanya ulinzi kwa yule mzee, ndugu yangu, thibitisha ulinzi wako. Thibitisha kabisa, yani weka masubuti. Na kama unapiga biti, yani asikanyage kijana wa aina yeyote pale. Ndugu yangu, mimi nafurahi sana. Yaani mali yangu naihakikishia kwamba unailinda ipasavyo.
Endapo nikikuona tena pale mazingira kwa mzee Kipongo, basi kitu ninachotaka kukifanya hutokisahau katika maisha yako. Umeelewa? Hutokisahau katika maisha yako. Mimi ni mtu mmoja hatari sana. Mimi ni gaidi, mimi nina roho mbaya. Sio kama unavyonifikiria, umeelewa? Kwa hiyo onyo, sitaki ukanyage pale mazingira. Yaani mtaa ule pale, na sio mwanaume wa aina yoyote nimesema. Sitaki akanyage mazingira kwa mzee Kipongo.
Haya basi, mimi nimekuelewa.
Sasa zingatia hayo. Ole wako.
Yaani wewe unakunipiga biti hivi. Wewe unajua vipi mimi na mzee Kipongo tulivyo? Ama hakika. Wewe bwana, swala la msingi wewe fanya ulinzi wako tu baba, na si vinginevyo.
Ndio bwana Zimbwe. Leti habari.
Habari bwana, kwema.
Ndio.
Mimi nimeagizwa, nimekuja hapa kuleta barua. Nimeagizwa, nimekuja hapa kuleta barua.
We bwana wewe. Ama kweli Mungu ni mwema. Unajua nikwambie kitu bwana Zimbwe. Yaani binti ukiwa naye ndani sawa sawa na papai lipo katika mti. Yaani lile papai likiwa juu, ukiliacha likidondoka chini pwa, basi unajua limeburujuka. Sasa kama anatokea mtu anakuja anakupokea papai linatoka juu mtini kule zima, sina kwa kheri ndugu yangu.
Sasa.
Alafu nikwambie vipi? Yaani huyo kijana mimi namkubali kweli yani. Aje kumwoa binti yangu mrembo. Na binti aolewe na kijana. Unaona eh? Na bwana Zimbwe nakushukuru sana tena sana. Papai bwana likiivi alikawi kupasuka lile bwana.
Sasa.
Shupavu.
Hata yeye mwenyewe yani huyo Fitina anamsifia sana.
Mimi nasema vipi?
Kwa sababu ni binti mwenye sifa zote tuseme.
Tena nikwambie kitu kimoja. Huyu binti mimi nimemlea vizuri sana. Tena sana kabisa. Yupo kwenye maadili mazuri. Na huyo mtu ambaye anaoleta hiyo barua, nimemkubali tena kwa 100%.
Sawa sawa.
Zimbwe bwana. Ehe. Sasa amekuagiza ulete barua eh? Nadhani ni huyo ndio mfikiria mimi, nadhani. Hebu nani huyo?
Huyo bwana mimi alionituma ni Mzee Zonzo.
Unasemaje?
Nimetumwa na Mzee Zonzo.
Hebu sogeza mguu wako. Wewe una akili timamu au kidogo 50 lasi 50 majununi wewe?
Kwani kuna nini kati ya wewe na Mzee Zonzo?
Hebu nisikilize. Hiyo kuwa na nini haikuhusu. Mzee Zonzo akutume barua kutoka kwangu mimi kumuoa binti yangu Fitina kweli?
Kwani kuna nini kati ya wewe na Mzee Zonzo?
Hayo maswala ya kwa nini wewe hayakuhusu. Mimi na Mzee Zonzo sina tatizo naye kabisa, isipokuwa ninakuuliza wewe una akili mzuri au 50 nasi 50 majununi wewe? Mshipa wako afahamu umekatika kidogo.
Mimi nimetimia mzee.
Hapana, hujatimia wewe. Haiwezekani nini bwana kweli yule mzee kweli hivi nakuuliza swali. Suruali alifanana ni suruali alikuvaa mtoto wangu mimi. Na umwambie akome, asirudie kumfuatafuata mwanangu Fitina. Tunda langu, binti yangu mrembo, mtanashati, mzuri, kachukua sura ya mama yake, nije nimwozeshe yule mzee yule, ande akamfia kifuani. Allahu Akbar. Bwana ondoka. Nenda na barua yako.
Sawa bwana Kipongo.
Ondoka na barua yako mpelekee. Chukua barua yako hii. Mbona unaacha? Mpelekee. Zonzo ndo nani? Kidudu gani Zonzo? Tena mwambie akome.
Kama alivyokoma kunyonya ziwa la mamake mzazi. Pumbavu mkubwa sana huyu. Yaani yeye aje kuchukua ile tunda, mtoto wangu binti yangu, nimemlea mtoto mashallah. Mtoto mrembo ameniachia mama yake mimi. Alafu mimi nifanye upuuzi kumpa Nzonzo mtoto wangu. Afu wazee wengine bwana sijui wamechanganyikiwa kitu gani sijui. Yaani wazee wengine wamepagawa, wazee wenzio hawaoni. Miziwa iliyolala paa. Mtoto mwanangu saa ziwa saa 6. 6 6. Ah, bali gai gai. Kushi na izindeki.
Shikamoo shemeji.
Mama mama. Unasemaje shemeji? Shemeji yako kwa nani?
Mzee afanya ujui au afanya tujui?
Aya. Mbona unanichanganya?
Si shemeji yangu kwa fitina.
Aha. Yo.
Nimekugusa na ice pala ndipo.
Sana, yani mimi ukinitajia Fitina, yani sijui nikwambieje. Ile raha. Na kwanza unavyonitajia basi ule moyo kwanza ugonga ile kiki.
Nafahamu.
Alafu
Nani achia oi? Yaani jinsi ninavyoona pampo Fitina.
Fitina.
Yaani katika watu wanaofanya mambo yako yaende hivi, katika kufanikisha kumuoa Fitina, mimi nipo. Tena katika ni mstari, mimi niko mstari wa mbele kabisa.
Umeona? Umeona eh? Na ndio maana mimi kiakili yangu kwa sasa hivi hapa imenijia haraka haraka. Andaa bonge la zawadi.
Kwangu.
Hivyo hivyo.
Mzee anachelewa sana kwa kweli. Na usijali. Tena usijali kabisa. Swala hilo kwangu ni kama kufumba.
Nakuandalia zawadi.
Lakini ukiachana na yote, hiyo zawadi utakao kunipa mimi, mimi naona bora umwe Fitina. Yaani ndio itakuwa zawadi kubwa sana ambayo imenifikia mimi.
Kwa hiyo baada ya wewe kukupeleka bonge la zawadi niachane na, isipokuwa nikimoa Fitina.
Kwangu ni zawadi tosha yani. Yaani tosha.
Umemaliza.
Ungenisaidia.
Umemaliza. Yaani sio siri mimi nilivyompenda Fitina. Yaani unavyonitajia hivi, sijui natamani kuruka au naona sijui niko angani.
Mimi namwambia, namshauri, kwa nini ukatae kuolewa na mzee Nzonzo? Unaanzaje? Mashamba alikopo nayo, umaarufu alikopo nao hapa kijijini, unaanzaje kumkataa mzee kama wewe?
Nataka nitengeneze.
Na chengine, kiachana na yote, kumbuka una upinzani.
Niambie. Mpinzani gani?
Tena upinzani mkubwa uko nyuma yako mzee.
Nani?
Unafikiri mtoto mzuri kama yule, kirahisi rahisi tu utakosa pinzani?
Niambie sasa huyo mpinzani.
Kuna bwana anaitwa Okela baba.
Sija mwana mdogo kabisa. Yaani mtoto mdogo kama yule anibabaishe mimi.
Si ndio hapo? Atakushindaje unaanza kuona jua?
Able chini, yani hamna kitu pale. Wewe unachezea na mimi?
Nakuaminia mzee wangu. Yaani nakuaminia hapo tunanikuna.
Mimi si mchezo. Wewe usione hivi. Mimi ninachosema mimi ni kumwoa Fitina.
Nakuaminia. Yaani nakuaminia. Kila kitu nakukabidhi. Kilichobaki kwa sasa tunakaa kusikiliza shangwe.
Mimi naitwa Mzee Zonzo, mwana wa Mkanyaje Mkalakala Mkamutuni mshindi wa washindi. Sina wasiwasi na mtoto mdogo kama yule. Yule mimi naona kama sijui niseme inzi, sijui niseme kitu gani, sijui mbu, maana sielewi. Ala.
Mimi nakuaminia mzee wangu.
Kuhusu vijana mimi wala mchipali haya unigongi.
Hapo atakushindaje mtoto mdogo yule?
Mtoto mdogo kama yule, wewe unataka kumchezea chezea tu, kuna kitu mle.
Ai. Ndio hicho kushauri kikubwa. Olewa na mzee yule atakuchezea. Hana jipya hapa kijijini. Yeye kadanganywa na vimchele vyake pale dukani, si gengeni.
Gengeni makigenge kile kigenge bana.
Basi tika shemeji.
Asante shemeji.
Kwa hiyo ngoja nikuache.
Shwari.
Maana kuna kuja hapo kwako. Nikupeza bali tangu.
Angalia pengine uchukue nini ndizi, maana kuna ndizi.
Basi ukanipata naona mahindi pale umeanika.
Hamna ndizi, kuna ndizi bana, ndizi.
Kwa hiyo umesema unamfahamu.
Okela. Okela namjua, nani asimjua hapa Okela kijijini?
Basi itakuwa rahisi kumpata, si ndio?
Sijakuelewa, yani hebu niambie kwanza vizuri.
Una shida naye?
Okela.
Ndio.
Haya, una shida naye gani?
Nina shida naye binafsi tu. Kwa hiyo ungenisaidia tu jinsi ambayo kumpata.
Mimi unanijua? Ulikuwa na shida naye gani kwanza?
Okela mimi nafahamiana naye muda mrefu sana. Ila kuna miaka kadhaa tumepotezana. Kwa hiyo dhumuni la kuja hapa ni kumtafuta ili tuonane.
Mimi Okela ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo wewe kama una tatizo lolote au una jambo lolote, unaweza tu ukaniambia mimi na mimi nitakufikishia. Wewe ukimwona Okela unamjua?
Na imani nitamkumbuka, japokuwa ni muda mrefu.
Una imani? Haya, sawa, mimi nakusaidia, nitakuelekeza.
Ila mimi sitaenda. Nitakuelekeza utaonana na huyo Okela. Ila unamjua kabisa, mmeachana na muda gani?
Muda mrefu. Ila na imani atanikumbuka.
Kwa hiyo naye kumbe hakujui.
Sio kama nijui. Si unajua muda mwingi alafu atanikumbuka tu imani.
Haya dada, ngoja nyanyuka nikuelekeze.
Mimi nashukuru sana sana kukutana na wewe hapa kwa mara nyingine au kwa mara ya mwisho.
Una jipya?
Ndugu yangu, mimi jipya nalo tena sio kidogo. Logolo, nataka nikwambie kitu kimoja ambacho hicho kama utakipuuzia basi hautomuelewa mtu yoyote yule, au hautomuelewa hata baba yako mzazi aliyokuzaa.
Hebu niambie hiyo habari, maana naona unanizungusha zungusha sikuelewi.
Logolo, unajua kabisa kwamba mimi wewe ni rafiki yangu.
Ndio.
Na pia unajua fika kwamba Okela mimi ni rafiki yangu.
Haswa.
Na unajua fika kwamba Okela wewe ni rafiki yake Na wewe unajua fika kwamba Okela ni rafiki yako.
tena wa damu.
Kwa ndugu yangu, naomba unisikilize kwa makini sana.
Ndio, nakusikiliza.
Logolo, jitahidi uweze kuachana na fitina. Tafadhali Logolo, jitahidi uachane na fitina. Mnajisababishia bifu baina wewe na Okela endapo utaendelea na fitina.
Nimekusikia kwa kipindi kirefu, kipindi ulipo unazungumza.
Ndio.
Ila jambo hili sio la wepesi wepesi tu, mimi naona unipe muda wa kutosha ili niweze kufikiria.
Lakini ninachokusisitizia kwamba naomba katika asilimia zako 100, sawa, za kumpenda Fitina, mimi nilikuwa naomba toa 90 za kuachana na Fitina.
Nakuelewa vizuri.
Najua kama Fitina ulitokea kumpenda sana, sawa, na nilijua ulipigwa kwa ajili ya Fitina, umeelewa?
Nalijua hilo.
Hilo nalifahamu. Lakini leo hii ukiona mpaka nakuja tena na kusii, na kupa ushauri, basi kuna nilichokiona kitakachotokea hapo mbele yako. Ushaelewa? Sababu wewe unajua Okela Fitina ni mwanamke wake au ni hawala yake au au Fitina ndo Anataka kumuoa.
Nikifanya nataka kumuoa.
Umeshaelewa? Kwa hiyo haiwezekani wewe ukatoka hapa kwenda kumpenda Fitina na wakati unajua Okela wewe ni rafiki yako. Kaka, tafadhali naomba jiepushe na hili. Msijenge bifu hali ya kuwa nyinyi marafiki.
Mimi nishakuelewa, ila jibu nitakupa kama niachane nao au niendelee naye. Ila naomba nipe muda mrefu sana nifikirie, kwa sababu jambo hili si jambo la wepesi wepesi kama unavyofikiria.
Basi ndugu yangu, mimi labda nikutakie kila la heri.
Basi nashukuru.
Nashukuru sana sana sana.
Na mimi nashukuru.
Ila nitapendezewa zaidi kama utachana na Fitina.
Usijali, ngoja kwanza nifikirie. Jibu utalipata.
Haya, nakutakia kila la heri.
Karibu bwana. Karibu, karibu. Karibu, karibu. Kaa hapa, kaa hapa. Naam, za siku.
Safi, salama.
Na huko?
Habari ya huko mbaya.
Ubaya wake?
Ubaya wake ile barua ulionituma nipeleke kwa mzee Kipongo imekataliwa.
Imekataliwa barua hiyo.
Tena kasema hataki kabisa kusikia habari ya barua, labda nikifika kwake kwa masuala mengine, lakini sio masuala ya barua.
Yaliyokataa Kipongo au kakataa mtoto Fitina?
Aliyokataa pale Kipongo.
Mimi namuoa Kipongo.
Wewe humuoi Kipongo. Ila sasa pale aliyokataa mzee Kipongo.
Tatizo kubwa ni nini yanavyozungumza?
Kwa taarifa ambazo nilizozipata kwamba pale pana mtu anataka kuoa.
Kijana gani?
Sijui kama jamaa gani. Lakini huyu mtoto mwenyewe Fitina ndio amemkataa.
Sasa kiko wapi? Kiko wapi? Fitina sikanielewa mimi.
Yaani hapa sijui sasa kwa sababu ila mimi kazi yangu hapa kupeleka ujumbe ambao ulionituma.
Hatakiwi pale. Anayetakiwa mimi mzee Zonzo. Unajua maneno hayo bwana. Uliona wapi gari bovu likavuta gari bovu? Gari bovu siku zote huvutwa na gari zima, sawa? Sasa yule ana matatizo gani yule mzee? Na mwenyewe kishanipenda.
Sawa, ila mimi kwa hilo sina uhakika zaidi.
Bwana wewe mimi mtu mzima.
Sawa.
Mimi mtu mzima. Hiyo barua mimi usinirudishie. Wewe shika, alafu mimi na akili kichwani mwangu. Sio mtoto mdogo. Yule Kipongo mtoto mdogo kaja juzi juzi tu hapa, tunamjua sisi yule. Hamna kitu mle. Mimi nitayamaliza. Nenda mwenga.
Basi sawa, mimi bwana ujumbe wangu ndio huo.
Nenda ndugu yangu wewe.
Haya bwana.
Nenda, nenda. Wewe usio na wasiwasi.
Haya sawa.
Leo sikutoi.
Amani kabisa. Bila ya matatizo, tokeni wenyewe hapo kichakani. Tunaelewana sijui? Nasema kwa usalama wenu, tokeni wenyewe kichakani hapo. Hivi wewe Fitina wewe una matatizo gani wewe? Yaani umeona tabu sasa kuenda katika majumba ya watu, umeamua kuja kujificha kichakani huko na huyo mtu wako. Toka nakwambia. Haki ya mama nitakuja kukulalua huko porini mimi huko wewe. Mtoto usiosikia wewe, kizabi zabina wewe. Usipokanywa na wazazi wako kanywa na nani wewe? Fitina toka huko. Nikifika huko mimi nitakuja kukuchapa, fimbo itakuisha mwilini. Oho. Wewe niletee mzu. Ulikuwa na nani? Acha kunidanganya wewe. Bwana nimesikia sauti mbili zinaongea huko.
Mzee, mimi niko peke yangu, niamini.
Eh?
Niko peke yangu kule mzee.
Mtu kichaka kinatingishika kabisa, tika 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 tika. Yaani siwezi kwa kuamini, ngoja nikahakikishe. Ngoja nikahakikishe mwenyewe. Na unisubiri hapo hapo, usitoke hapo. Ukitoka tutatafuta lalooni. Wewe Fitina. Toka ulipojificha. Uko wapi wewe? Uko wapi? Nikimbia. Wewe ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa sifanyi chochote, nilikuwa peke yangu, nilikuwa nakata fito.
Ya uko na Fitina kule.
Mimi sijana na Fitina na siwezi kutokea kumpenda Fitina kama unavyofikiria mzee wangu.
Kwa sababu gani?
Yaani mzee, mimi katika maisha yangu sipendagi wanawake weupe hata siku moja.
Upende nini?
Penda tu weupe mimi.
Wana nini?
Watu weupe, yaani mweupe nafikiri nguruwe wale wekundu. Mimi naweza kupenda mwanamke kama yule?
Hayo matusi sasa. Kwa maana hiyo wewe unapenda mwanamke mweusi kama kunguru, si ndio?
Hao ndo wanawake wangu mzee. Na ndo wanawake nawapenda mimi.
Wewe acha kunidanganya wewe mtoto mdogo mimi wewe, mimi mtu mzima nimeanza kuliona najua kabla ya kwako wewe. Wewe ukatae mwanamke mweupe mkubali mwanamke mweusi, unaona akili hiyo? Yaani yeye mweusi na wewe mweusi. Kwani inaingia akilini? Unataka kuniambia hujawahi kumtongoza Fitina wewe?
Hata siku moja, na haitotokea na yaani hata siku na sitomsimamisha.
Haya, tuachane na hayo. Naomba unisaidie kitu kimoja. Hivi wewe kijana, hapa kijijini hapa hujawahi kumuona Fitina akisimama na mwanamume yote yule?
Mzee, mimi sijawahi kumuona Fitina akisimama na mtu yoyote, na sijui nyendo za Fitina, na sijui mwanaume wake, na sijui nani hawala wake, yaani sijui chochote.
Usinidanganye, sema ukweli wako. Nimeshirika na fimbo ujue.
Baba, mimi nakwambia sijui chochote.
We. Shika adabu yako na adabu ikushike. Nani babako? Mimi babako. Nimekuzalia wapi wewe? Mimi naweza kuzaa mtoto mweusi kama wewe? Baba wewe umetoka wapi? Alafu wewe ulisema Fitina humtaki wewe. Humtaki mwanamke mweupe. Leo mimi unaniita baba kwa mandajiri gani? Mimi nani wako? Una nia gani? Una nia gani? Nakuuliza una nia gani? Useme una baba yako mzazi wewe? Mpumbavu mkubwa wewe. Kapone. Jinga sana wewe. Baba, mimi baba yako wewe. Ndio nyinyi mnaanza kumwona mtoto kafua haya, jua limesimama saa 6, unaanza kuingia baba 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 baba. Mimi sitaki mtu yote hapo kijiji anite baba. Mimi mwanangu Fitina tu mmoja tu basi. Ndio akuniita baba mimi. Sitaki mtu yote anite baba mimi. Baba baba. Kama una baba sikafie mbele.
Yaani kila nitakapoenda mimi nawe unaenda. Nitakapotoka mimi nawe unatoka. Umekuwa nani kwa mfano? Na shangazi yako umemwacha nani nyumbani?
Kwa hiyo nataka shangazi kila sehemu nikienda naye niende naye. Naye na mihangaiko nyumbani pale.
Kwa hiyo mimi nikitoka na wewe unatoka. Si ndio? Na kwa tunapenda kukutana sana mimi na yeye, eh? Yaani mimi kwa safari lazima nitakutana na yeye kikaragosi wewe, yaani ninakuchukia wewe. Haya, haya, nyumbani. Jauza nyumbani.
Yaani wewe, laiti ingekuwa kuna mabadiliko ya kubadilisha ndugu, mimi ningeshakubadilisha.
Yaani mimi sio kukubadilisha, nisingechelewa. Yaani kukukana tu ingekuwa kuna uwezekano unaitwa na kijiji. Jamani, huyu sio ndugu yangu. Haki ya mama yangu mimi ningefanya hivyo. Nakuchukia. Yaani wewe unatamani kuketa sumu ya panya sijui ya kunguni ufilie mbali.
Hilo la kusikia mlaumu bibi yako, kuzaliwa baba yako na mamangu mimi. Umenielewa? Umenielewa? Babu shikamoo.
Hayo tunaweza.
Umenielewa? Naweza si wanachego kijijini lazima niwasalimie.
Nyumbani, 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 nyumbani.
Nakwambia usiforce, sio nyumbani, sema twende wote nyumbani.
Kwa tunashindana mimi na yeye.
Wewe tu tushina tatizo lako wewe kwa sababu umefanana na mjomba kila kitu. Mimi sasa hivi nitakuwa nakuita kaka.
Au sio?
Ndio.
Asante, rudi nyumbani.
Sirudi, sema siendi.
Rudi nyumbani. Okay. Naweza kutupa pengo yangu.
Imeandika hapa jina lako Mandae.
Hiyo ni nguo yangu, hakuna asiyejua kama nguo yangu. Ila anataka kunichokonoa. Haya, leta nguo yangu.
Yaani ndugu yangu una matatizo sana. Shangazi kaniambia kila nguo mimi ninayotaka nivae.
Ngoja vaa nguo yake. Leta nguo yangu.
Sitaki.
Wewe. Mbona nitafuta sana kiundani mtoto? Eh? Maisha yangu niingilie. Nguo zangu kipi unachokitaka sasa kwangu?
Hicho hicho ndo ninachotaka.
Kipi? Sasa hicho unachokitaka kitakukosti. Tena kitakukosti. Leta nguo yangu.
Sitaki.
Leta wewe.
Hapana. Jambo la kawaida tu. Niambie kwema.
Safi, vipi unaona naye kwanza?
Nilionana naye.
Vipi inaonekana muonekano wake unakushawishi ama?
Yaani hataki kabisa kunielewa. Yaani ni kitu ambacho kwamba najiuliza hata nashindwa nifanye nini. Yaani hataki kusikia swala kama hilo.
Sasa wewe ndo kazi yako, inabidi uchangamke. Maana ukichelewa chelewa utakuta mwana si wako, utakuta ule mzee kashamuoa au unamwogopa mzee Zonzo wewe.
Yaani mimi yule mzee ni wa kumuogopa? Eh? Yaani kiukweli, yaani kwa mtazamo wako kweli si watu mimi yule mzee naweza kumuogopa? Mimi kiukweli yule mzee hata simuogopi. Kabisa kabisa. Yaani simuogopi hata kidogo.
Basi ndo inabidi uchangamke, maana wewe ni kijana ambaye mwenye nguvu na mwenye uwezo kufanya chochote kile ambacho unachotaka kufanya. Itakuja uzidiwe na mzee Zonzo kwa mfano.
Mimi kama jinsi ninavyokuambia, mimi swala la yule mzee hata sifikiri kumuogopa. Ila kuna mtu ameniahidi atanisaidia.
Nani?
Huyu mzee Zimbwe. Mzee Zimbwe ameahidi kwamba atanisaidia.
Jamaa kimeingiliwa na magafili. Wewe huyu mzee Zimbwe ambaye mchenga wake Zonzo.
Unasemaje?
Huyu Zimbwe ni mchenga wake mzee Zonzo. Ngoja kusaidia wewe leo. Ndugu yangu napoelekea huko. Ah, kwambiaje?
Unajua kikweli usinichanganye. Yaani kwa habari unazoniletea kwamba mzee Zimbwe tena ni mshenga wa mzee Zonzo, yaani inaniingia akilini. Unajua sikutegemea kitu kama hicho.
Basi usubiri kama ataweza kusaidia au vipi. Ila sija kuwa nakugandamiza wewe mkose fitina, maana mimi na wasiwasi bado jue.
Wewe katika maisha yako ushawahi kuwa na mahusiano na mwanamke yote?
Ndio.
Huyo mwanamke uliokuwa na mahusiano naye ulimuoa?
Hapana, sijamuoa.
Sababu zipi zilizofanyisha mpaka usimuoe?
Mzee Zimbwe, kila jambo lina wakati wake. Wakati wangu mimi bado wa kuoa. Ukishafika tu basi nitafanikiwa kuoa.
Mimi hapo ndipo nilipogundua. Sawa. Nimegundua kwamba alichokifanya mzee Kipongo kafanya kitu sahihi. Sasa unasema wakati bado, wakati bado vipi wakati huku unashare na wanawake? Au umepanga kwamba uharibu tu watoto za watu?
Kwa maana unaonekana kabisa upo pamoja na mzee Kipongo, si ndio?
Tena mimi nilichogundua, kwa sababu hapa sina fimbo. Lakini kwa ujinga uliofanya nitakiwa ni mimi nikuadhibu kupita yeye mzee Kipongo. Hivi nyie vijana, nyie kwa nini nyie hamna akili nyie? Ala, hata mimi nakuuliza unasema kuoa mimi bado, kuoa bado. Wewe miaka 25 rafiki yangu kuoa bado wewe. Ndio maana na mtapigwa sana mwaka huu kwa sababu ya ujinga wenu. Muangalie kwanza kofia yake. Huyu mgogo sijui mkaguru huyu.
Na hizo nguo zitakati mimi mikono yako ilivyokulegea.
Kama ulikuwa unaona sitakatishi, si ungekuja kufua.
Nasikia jeuri zako. Hivi wewe kiroboto, eh? Mbona una adabu? Eh? Mbona pale kuniheshimu wewe?
Yaani wewe funza, hivi kwa nini upende kuniheshimu?
Yaani nitakufumua. Yaani nitakufumua wewe. Asante. Ila dada yako ipo jikoni. Kenge mkubwa wewe.
Muone kwanza mamba mkubwa.
Hivi kinachokuaminisha hasa ni kipi? Eh? Kinachokuaminisha ni kipi?
Mbona unapayuka? Nyie. Hai, hizo kelele za nini muda wote?
Mtoto wako hana adabu. Mpwa wako hana adabu. Mama nitakuja kumfumua. Utakuja kumkuta pale jikoni anateketea huyo.
Eti nitakwenda kumfumua. Ni mwenyewe. Wewe, shenzi wewe.
Mbavu mkubwa.
Mama mwanao.
Nitamuumiza mtoto wako unajua.
Nitawapiga wote mnajua. Hebu kaa kule osha vyombo pumbavu wewe.
Kubwa zima lina hata akili.
Tatizo namtetea sana mpwa wako bwana, ndio maana anapenda kichwani watu. Ala.
Mbona mko hivi nyote mtaniwa na pressure mwenzenu?
Tatizo huyu mwanao ananionea si kwa sababu nipo kwa kila siku mimi kila siku mimi tu.
Ndiyo, kwani una kwenu, au una kwenu, au una kwenu.
Na hapa kwake shenzi wewe. Mbona kwenda kukaa huko? Kaja kukaa hapa si kwake. Ugomvi humu ndani hauishi, nikiwaacha pamoja. Hali hiyo niko papa. Hivyo nisafiri mimi senda kutoa maiti humu ndani. Uji ufikiri kabisa kama huyu ndugu yangu.
Nina ndugu kama huyu. Nina ndugu kama huyu. Hey, yani kama nina shida na ndugu, bora nikafuata hao marehemu aliokufa miaka hiyo niongee nao ndugu. Sio huyo. Puh!
Mandae, mbona unapitiliza mwanangu?
Sasa ni vipi mama? Hakikisha ukiwa unatoka, toka naye mpwa wako. La sivyo utakuja kuta hiyo miguu yake inamshaua ipo kabatini kwako.
Shangazi, Yaani hata usiwe shida. Wewe ondoka utembee unavyoondoka. Mimi hata siondoki.
Sawa, jiaminishe lakini dawa yake ipo jikoni. Labda sio Mandae, sio Mandae.
Umeona sasa matatizo yenu, umeona eh? Yaani hamna adabu, hamjui kama mnaongea na mzazi wenu mpompo tu.
Kwanza huyu mwanao amefanya na mjomba copyright nguo.
Unamsikia?
Shenzi wewe. Si ukoje? Oh, kafana baba kitu gani?
Nikikwambia ana adabu kwako.
We, Manda nitakupiga vibaya mbwa wewe. Nitakuumiza wewe mjinga wewe. Wewe mbona uko hivyo siku hizi?
Bwana kuzidi bwana mpwako bwana.
Nenda.
Wewe. Mzee Kipongo vipi?
Nikuulize wewe.
Nikuulize vipi? Na maana si kwa kukomea kila hivi.
Amenikera, amenikera. Yaani yule mzee amenikera kweli kweli yule. Na walai mimi ningemuua yule.
Nani?
Sio mzee Kinzonzo huyu.
Tena?
Unafikia anakoma? Asubuhi nimemfumania na mwanangu kule. Nikamchukua atakuingia kumuingiza ndani huko. Nikamchukua nikamleta hapa, nikaona haitoshi, nikamfuata huko huko. Nikamkuta yule mshenga wake mshenzi yule, nikamtimua. Sasa mimi nikakaa nikawaza, nikafikiri nitakuwa mjinga kiasi gani nini. Nikamrudia mzee Zonzo. Nimempa mkwala. Nimemkimbia mkwala. Yaani sidhani kama ataendelea kumfuatilia mwanangu.
Sasa kapumzika bwana. Mwanao ujue ni mbishi sana. Yaani ananichukia mimi eti kisa mimi simuungi mkono kwa na Mzee Zonzo. Ila namwamini sana Mandae na ndio anamsikiliza. Na mimi ndo nahisi Mandae ndo mshauri wake zaidi yule.
Mimi naona si bure. Huyu rafiki yako anaitwa nani huyo?
Mandae.
Mandae huyo. Huyo Mandae huyo mimi nataka niende kwa mama yake nikamchimbie mkwala. Nikamwambia kabisa aachane kabisa kumkwadia binti yangu. Kama anampenda yeye aolewe na yule mzee.
Ndio.
Akamshie kifuani. Kwani aje amkwadie mwanangu? Sasa kimsingi sisi tupange mikakati ni nini kulikomesha hili swala.
Aso hapo sasa ndo umeongea. Maana yule mzee angejua ananitifua ndani ya nafsi mimi yule. Yaani asingefanya ujinga wake.
Nakupa kazi. Kazi ninayokupa mimi sasa hii moja. Tusikubali sama, tusikubali yule mzee aniharibie tunda langu. Tunda langu jamani, yule mtoto wangu nimemlea mwenyewe vizuri.
Nitalifanyia kazi na nitahakikisha kwamba Zonzo amuoi Fitina.
Nakukubali mwanangu. Yaani mwanangu mimi nakukubali. Alafu sasa nataka nikupe kazi moja. Kila utakayemuona kuwadi ambaye anayemkuadia binti yangu, wewe njoo niambie. Mimi nitakwenda kummaliza kwa silaha yoyote ile.
Mie tena? Hiyo kazi mbona ndogo?
Unielewa eh?
Mie tena?
Nakuweza.
Ushanisahau.
Nakujua.
Mimi hiyo kazi nitaifanya. Nitafanya kila kitu nikuletea listi yao makwado anamfanya mwanao asiwe na akili, asikusikilize wewe mzazi wake uliomzaa akasikiliza wao.
Na wote nitawapa disiplini.
Nakwambia naomba niachie mimi. Si unaniamini?
Asante sana mama, nakupenda sana mama yangu, sana kabisa.
Unaniamini? Hata wazazi yangu mie tena.
Utumie mwili wako huo. Ala.
Subiri uniende. Yaani nakwambia lazima tushinde hiki.
Hamna shida.
Hatuwezi ujinga mmoja ule.
Ah, yule mzee mimi namshangaa. Wazee wenzia hawaoni.
Mzee wangu wewe niachie. Acha mimi niondoke.